Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti pindi tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo ni siku ambayo binafsi naweza nikasema nimeichagua rasmi. Tutadili na habari za burudani zaidi siku hii ya leo kwa sababu ni moja kati ya siku ambayo mjini kumekuwa na mambo mengi sana, kwa maana ya katika mitandao ya kijamii, na kawaida yetu Hatua TV ni kukusogezea habari zote ambazo zimekuwa ni za uhakika na zimethibitishwa na wahusika wenyewe kupitia mitandao yao ama kupitia maneno yao wenyewe, na tunazileta kwako moja kwa moja, hasa zinazohusu burudani. Sauti hii wengi waliimisi kwa muda kidogo, imerejea na itakuwepo sana. So ni kusihi tu kuungana nasi sambamba mwanzo mpaka mwisho katika kila video utakayoifungua, lakini pia kushirikiana nasi kwa kuwa sehemu ya wanafamilia wa Hatua TV kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe kwenye ukurasa wako wa I mean kwenye account yako ya YouTube, then kugusa alama ya kengele ili uweze kupata notifications zote. Lakini kwa upande wa Instagram pamoja na Facebook bado tunatumia jina letu lile lile la Hatua TV. Utapata baadhi ya clip huko, lakini video kamili huwa tunaziweka YouTube. Ukipita pale upande wa Instagram utakutana na namba zetu za simu pia ambazo ukitaka kutu check in, kutoa ushauri na maoni tofauti tofauti tunapokea pale. Lakini leo kubwa lilotukutanisha ni kama vita ya muziki, lakini pia vita ya maneno na vita ya nje ya sanaa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize inarejea tena kwa kasi wiki hii. Najua kuna watu wengi watajiuliza kwa nini nimetumia neno vita. Simaanishi watu kupigana mwilini, simaanishi watu kushikiana silaha, simaanishi watu kuharibiana kila namna ya maisha yanavyokuwa, lakini namaanisha vita kweli kweli. Tunafahamu mvutano mkubwa katika ulimwengu wa burudani. Tukitaja mivutano miwili mikubwa, basi huwezi kuacha mvutano kati ya Diamond Platnumz pamoja na mdogo wake Harmonize. Ni watu ambao wamekuwa na fan base kubwa na kila fan base imekuwa na nguvu kwa nafasi yake. Hivyo basi kulikuwa na ukimya kwa kipindi kidogo. Mvutano ulikuwa ni wa kawaida, watu wanashindishana streams, watu wanazungumza kwamba mimi nimefanya vizuri zaidi katika wimbo huu na huu na huu, hasa pale mwishoni mwa mwaka ambako watu tofauti tofauti walikuwa wanatoa zile taarifa na takwimu zao za nani kafanya nini na amefanya kwa kiwango gani. Pale maneno yalizungumzwa zungumzwa, lakini hii nyingine ya tarehe 26 inakuwa ni ya tofauti sana, na hapa ndipo ambapo unaenda kushuhudia hasira, furaha na nguvu ya mashabiki wa Bongo Flava ndani ya nchi ya Tanzania, lakini pia na Afrika Mashariki kwa ujumla na duniani vile vile, kwa sababu hawa tayari wameshakuwa ni wasanii wakubwa ambao hawatizamwi Tanzania peke yake, bali ni dunia kwa ujumla. Harmonize majuzi aliweka wazi kwamba tayari korabo yake kubwa ya kimataifa ya kwanza itatoka Ijumaa ya tarehe 26. Aliweka wazi kwamba tayari I Made It kama remix imeshatoka, na tunafahamu version ya kwanza ilisikika kionjo akiwa na Bobby Shmurda na ambayo tulitarajia kuisikia, lakini baadaye akaitoa ya kwake mwenyewe I Made It. Lakini safari hii kuna I Made It ambayo inakuja na yeye mwenyewe Harmonize, Bobby Shmurda kutoka Marekani, lakini pia na Bien kutoka Kenya. Tunamfahamu vizuri Bien kutoka kundi la Sauti Sol, na mara baada ya kuanza kufanya project solo, basi Bien amekuwa ni moja kati ya watu ambao wenye nguvu kubwa sana, na tayari na album yake ambayo inafanya poa sana katika mitandao tofauti tofauti. Alitangaza hivyo Harmonize kwamba ni ujio mpya na watu wasubiri, kwa sababu mwaka si mpya tena, Ijumaa anaenda kufanya jambo lingine kubwa. Speaking on that, inamaanisha dhahiri kwamba wale waliokuwa wakisubiri kwa hamu kuona Bobby Shmurda atafanya nini, itakuwaje, kaandika nini humo ndani, basi Ijumaa hii nadhani ndio siku ambayo wao wataenda kuithibitisha. On the same, ukija kwa Diamond Platnumz jana ametujulisha kwa njia ambayo kiunamna moja ama nyingine ni ya tofauti sana, na tunajua bwana Diamond Platnumz akiamua kutengeneza jambo lake liende, basi ni ngumu sana mtu awaye yeyote kumzuia.
Naye kachafua mitandao ya kijamii kwanza kabisa kwa kuposti kindege ambacho ni helicopter by the way, ambayo inaonyesha kabisa nyuma imebeba kitambala, imetambala fulani hivi nyekundu ambayo kuna black, kuna red and white, huku ikiwa na maandishi kwamba Diamond Platnumz tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2024. So hii pia inaonyesha dhahiri kwamba kuna ujio wa jambo la Diamond Platnumz siku hiyo hiyo ambayo Harmonize aliitangaza. Sasa tayari kama unavyofahamu, hawa ni watu wenye nafasi na ushawishi mkubwa sana katika mitandao ya kijamii. Tayari mitandao ya kijamii ilisharipuka na kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. Baadhi wanaamini kwamba Diamond Platnumz ni siku ambayo atapokea ndege yake nchini Tanzania ama atawasilisha ndege yake nchini Tanzania, huku wengi hasa kundi, I mean team Konde Gang FC wakiamini kwamba jamaa alianza na private jet, mara akasema boat, sasa hivi anakuja na helicopter. Moja kati ya wadau na moja kati ya Die Fan, mashabiki kindakindaki wa Konde Gang, amesikika kabisa wazi wazi akisema kwamba tunamwacha tu atafika mpaka kwenye bajaji. Ni haya yote ni kwa sababu Harmonize ametangaza ujio wa kolabo yake tarehe hiyo hiyo, tarehe 26. Lakini kuna mgawanyiko kwa baadhi ya mashabiki wa WCB, huku wengine wakiamini ni kweli chopa inatua ambayo Diamond Platnumz ameinunua, lakini huku wengine pia vile vile wakiamini kwamba Diamond Platnumz tarehe 26 anaweza kawa na jambo lingine, kama si ubalozi na deal, basi yawezekana naye akaamua kuachia ngoma mpya tarehe 26. Ikumbukwe alionyesha ama aliachia kionjo wiki iliyopita, kionjo cha ngoma yake mpya ambayo anatarajia kuitoa hivi karibuni, ingawa hakuzungumza ni tarehe ngapi ataitoa. Kwa ni dhahiri kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa Diamond Platnumz kuachia nyimbo nyingine mpya ambayo inaweza ikatoka tarehe 26, kama ambavyo kwa Harmonize anatarajia kuachia nyimbo nyingine mpya itakayotoka tarehe 26 Ijumaa ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Sasa hapa nadhani unaweza ukawa unapata picha ni kwa nini nasema vita ya hawa watu wawili imerejea. Uzuri ama ubaya wa vita ya ngome hizi mbili inapiganwa kote. Inapiganwa mitandaoni, inapiganwa mtaani, lakini pia inapiganwa mpaka katika mauzo ya nyimbo zao. So ni moja kati ya vita ambayo ina faida kubwa sana kwa upande wao, kwa sababu inawatengenezea pesa, lakini pia inawatengenezea mashabiki na inawapa nguvu ya kujiamini katika vile wanavyovifanya. Nisiwe mnafiki ama tusiwe wanafiki vile vile, msuguano huu umeifanya Bongo Flava yetu kuwa hai sana, kwa sababu imagine kama Harmonize angeondoka WCB kukawa na amani totally, hakuna msuguano wa aina yoyote ile. Sina hakika sana kama angekuwa na hasira ile ambayo alikuwa nayo kipindi cha mwaka 2019, 2018 mwishoni katika kujitafuta na kujitengenezea njia yake mwenyewe. So ishukuriwe kwa sababu kwa namna moja ama nyingine imewatengenezea na kuwapa nguvu wao wenyewe kuendelea kusurvive, na ndio maana kuna nafasi ya ugumu sana kuwaweka pamoja tena hawa watu wakafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu kila mmoja ameshakuwa na mbawa zake, ameshakuwa na eneo lake, ameshakuwa na utawala wake sehemu nyingine tofauti na alivyokuwa WCB. Maoni yako ni muhimu zaidi, unaweza kutuachia kwenye ulimwengu wa comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutana on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini kutufuata katika mitandao ya Instagram pamoja na Facebook kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.